Sana. Nimefurahi sana kupata nafasi kama hii ya leo. Ni kusema sisi ni kundi na sisi tulikuwa kama wanafunzi tusomaga hapa mwaka 2015 hadi 16. Sasa tutakuwa na zoezi hapa kwa mshindi atakayepata wa kwanza hadi wa tatu atapata ndoo. Nasema ziona zile pale. Kwa hiyo tutaanza na somo la kwanza hadi somo la tano. Nikizani itakuwa kama hivyo. Asante. Sawa. Na sisi kama kundi hapa kuna risala. Sawa. Risala fupi ya kundi letu. Jina. Ha? Sawa, jina. Jina ni 6e année EP Urki 1. Sawa. Nipate nishike. Katwa hapo, katwa. Sawa. Kundi letu liliundwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 24. Mbili. Mbili. Waanzilishi wa kundi. Kundi hili lilianzishwa na vijana watatu ambao kati yao wawili wapo USA na mmoja yupo hapa Kempo Nyarugusu. Nao ni wafuatao: Bole Ombalo ako Marekani, Andre Kitandala yupo Marekani na mmoja yupo hapa Kempo Utinyele Selemani. Vijana wetu hao baada ya kukaa chini na kujadili kuhusu maisha ya nyuma kipindi wapo shuleni, wakaamua pia kukumbuka mahali walipomalizia Ecole Primaire, nayo ni Epe Urki. Malengo. Kundi letu linalenga mambo yafuatayo: kujenga urafiki wa kudumu,
Naam. Sasa leka kidogo na imweta ati, leka kidogo.
kuwezeshana sisi kwa sisi, kusaidiana kipindi cha shida na furaha, kuhakikisha kile tunachokiplani kifanikiwe kwa muda unaotakiwa.
Na imweta ati jamaa. Katanga lekelea.
4. Tunawezaje kukamilisha malengo yetu? Tunafanya jitihada zetu sisi kwa sisi wanakundi kwa kujitolea kufanya michango ya mara kwa mara, pia tukisaidiwa na uongozi wetu ambao uko kwenye ngazi za juu. Ni Bole Ombalo, Sangwe Oba, Kuki Useni, Antoinette Eskanda, Tambwe Asende, Mambo Balance, Gloria Sinjala.
Halo.
Elimu oye! Sio epe elimu, nasema elimu oye!
Vile. Njoo hapa ipe uhuru.
Nasema elimu oye! Epe Uhuru oye! Epe Uhuru oye! Kwa niaba ya uongozi wa shule ninatamka ya kwamba hongereni sana na Mungu awabariki. Maili ana alama 1968 kama vile 82%. Watatu anaitwa Lania Mto ana alama 1841 kama vile 76.7%. La pili, na hili ni darasa la pili. Hamisa Ramadhani.
Ana alama 1761 kama vile 73% na vipande vitatu. Watatu, Maji Imani.
Hello, my people kaka, right now I hope everything's perfect for you. Oscar Memora, that's my name. Nyuma ya kamera tuko na Kevin, hii ni B Vision TV. Asante kwamba umesha subscribe YouTube channel yetu, na kama bado haja subscribe, hapa chini kuna kibata chekundu, bonyeza subscribe, bonyeza pia alama ya kengele kwa ajili ya kupata update zetu kila siku inaitwa leo. Au sio bana? Leo kwa B Vision TV tupo sehemu fulani ambapo kuna wanafunzi ambao wameweza kusoma kwenye hii darasa, lakini kwa sasa hivi tena baadhi wameshamaliza, wapo kwenye shughuli zao, lakini wamejitolea kuja kusapoti kizazi chao cha sasa ambacho kimekuja, ambao watoto ambao wamepata wa kwanza wameweza kupewa zawadi zao, au sio? Hapa tunapiga story baadhi ya wanafunzi ambao wameweza kupata zawadi zao. Mambo, habari, unaitwa nani?
Poa. Safi. Amina Juma.
Amina Juma. Umepata wangapi?
Wa kwanza.
Unajisikiaje kupata hiyo zawadi?
Vizuri tu.
Yeah. Unaweza kuambia kitu gani hao ambao wameweza kuwapa zawadi zenu?
Hongera.
Hongera sana, asante sana. Tunaenda kwa mtoto mwingine ambaye ameweza kupata nafasi nzuri. Mambo, jitambulishe kwa sio kufahamu.
Poa.
Jina,
Emedi Omari.
unaishi wapi?
P.
Unaishi darasa la ngapi? Wewe unasoma darasa la ngapi?
La pili.
Umepata wangapi?
Wa kwanza.
Unajisikiaje kupata zawadi ambayo umepewa na wanafunzi wenzenu ambao waliwahi kusoma hapa?
Vizuri.
Unaweza kuambia kitu gani?
Hongera.
Hongera, asante sana. Tunaenda kwa mtoto mwingine. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Maji.
Umepata wangapi?
Wa pili.
Unasoma darasa la ngapi?
La pili.
Unajisikiaje kwa zawadi ambayo umepewa?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Unaweza kuambia kitu gani?
Hongera.
Hongera na asante pia, au sio? Tunaendelea na mtoto mwingine. Mambo, mambo, uko sawa?
Poa. Poa. Aya.
Mambo mengine anasemaje?
Uko fresh.
Mbona umepata wa kwanza lakini kama kinyonge fulani, yaani kama unaregea regea unaumwa?
Hapana.
Sasa unaweza kuambia kitu gani ambao wameweza kuwapa zawadi hizi?
Vizuri.
Vizuri.
Aya.
Sasa kingine,
Hongera.
hongera.
Aya.
Au sio bana? Hawa ni baadhi ya watoto ambao wameweza kupata zawadi, wa baadhi ya wanafunzi ambao wameweza kufanya vizuri sana kwenye huu mwaka wa shule wa mwaka 2023 mwaka 2024. Au sio bana? Mimi niko hapa kusogeza kila kitakacho happen hapa. Kevin nyuma ya mic na mimi Oscar Memorizer once again. Hii ni B Vision TV. Asante sana. Hello, mavipi kama kaa right now I hope everything is perfect for you. Oscar Memorizer, that's my name. Hii ni B Vision TV. Asante kwamba umesha subscribe YouTube channel yetu, na kama bado haja subscribe, hapo chini kuna kibata chekundu, bonyeza subscribe, bonyeza pia alama ya kengele kwa ajili ya kupata updates zetu kila siku inaitwa leo. Nyuma ya kamera tuko na Kevin ndo anatufanya mpaka time hapa tunaonekana. Leo kama unavyojua, leo ni tarehe 2 mwezi wa 7, ambao siku ya majungu kwa wanafunzi, ndio siku ya kicheko kwa wanafunzi, pia ndio siku ya kilio kwa mwanafunzi aliyefanya vibaya. Sasa tumetembelea shule fulani ambayo inaitwa Uhuru. Ni baadhi ya wanafunzi tunapiga story kati baadhi ya wanafunzi ambao waliweza kusoma hapa miaka iliyopita, lakini wameamua watengeneze kitu wakaja kusaidia baadhi ya wanafunzi ambao wanasoma kwa muda huu. Wamewaletea zawadi kadhaa. Mimi siongee sana. Hata utaenda kupiga nao story, utaenda kujua mengi kuhusu wenyewe. Kaka, inakuwaje?
Fresh.
Harakati.
Fresh kabisa.
Mishe.
Kabisa Kabisa kabisa.
Naona unafurahi sana. Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia kwanza mbele ya kuanza interview yetu watu wa B Vision TV?
Ya mimi kitu cha kwanza kumwambia kabisa ni kutupongeza kwa kitu tulichokifanya hapa kwa siku ya leo. Ya, tumefanya kitu kizuri sana na itakuwa ni kama vile funzo kwa watu wengine.
Jitambulishe kwa sababu kufahamu.
Poa, mimi kwa majina naitwa SP kama SP. Ndio.
Sasa ni kitu gani ambacho kiliupa inspiration mpaka mkaanzisha kundi hili?
Yaani hiki kitu kama kisi nilivyosoma risala yangu pale ni kwamba ili kundi limeanzishwa na watu walipokuwa Marekani. Yaani support imetoka Marekani zaidi sana. Ndio. Ndio maana imetupatia nguvu sana.
Ndio watu ambao wameanzisha kitu hiki. Hapa tunaona mwaka 2015, 2016 ndio umeweza kusoma hapa. Sasa kundi lenu mliweza kulianzisha mwaka gani?
Yaani kundi letu sisi tuliloanzisha ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 7 2024.
24.
Yeah.
Lakini
2015.
2015 16.
Ndio umeanzisha grupu lenu. Mpaka sasa hivi mmetoa mazawadi kibao sana. Unajisikiaje? Umeonaje upokezi? Umepokelewa vipi hapa shuleni?
Yani hapa kwa hii shule nimepokelewa vizuri kabisa, ila changamoto huwa hazikosi kwa vitu kama hivyo yani. Ndio.
Ni changamoto gani ambazo umeweza kukabiliana nazo katika kugawa zawadi hizi?
Ya kwenye kupitia zawadi hizi changamoto ile tukumba kabisa kwa kuzitoa huko mahali tulizozitoa yalitugharimu pesa nyingi sana tukashikwa. Hiyo ilikuwa ni changamoto kama ya kwanza. Ya.
Changamoto nyingine?
Hiyo itakuwa ni kama changamoto tu moja, ijapokuwa tumekutana changamoto zingine hapa shuleni kwa muongozi hapa kwa sisi kuelewana, ila tu yote tuliyamaliza.
Sasa ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watu ambao wanatutazama kwa muda huu kuhusiana na kitu ambacho mmeweza kukiunda kuhusiana zawadi ambazo mmezitoa?
Yaani kizani nani hizi shule za msingi zipo nyingi sana. Na kwa watu wengine wanaweza wakachukua mfano kwetu na wenyewe wafanye kama hivi tulivyofanya kwa siku ya leo.
Eh bana, kama ulivyosikia, huu ni mmoja kati ya wanafunzi ambao waliweza kusoma kwenye shule hii la msingi. Limeanza kama utalii, limeanza ni grupu ambalo limeanza na watu watatu, lakini mpaka sasa hivi limekuwa kitu kikubwa ambacho mpaka sasa hivi wameweza kutoa msaada, wamekomaa. Juhudi ndo zimesababisha yote yanatokea. Wanakwambia anawapa moyo na wengine ambao shule zipo nyingi, na wewe kama umesoma primary, angalieni cha kufanya, mwasupport watoto ambao bado wanakuja, au sio bana? Sasa mbona hapa mpo wachache? Hawa ndo wanafunzi wote ambao mliweza kusoma nao hapa?
Na hamna wengi wanaolewa, wengi washa Marekani, ila kwa jumla tu kama 27 kama sijakosea.
20.
Yeah.
Ah, sio bana. Ndo.